Ndugu wanahabari na wananchi wa Njombe, kuna tamko la kusalimisha silaha. Hili tamko limetolewa na waziri wa mambo ya ndani, na hii inaanzia tarehe 1 mwezi wa 11 na mwisho wake ni tarehe 30 mwezi wa 11. Naona siku zinaenda. Tunawakumbusha tena wananchi wa Njombe, kwa yoyote yule ambaye anaona anamiliki silaha pasipo uhalali wowote ama pasipokuwa na kibali, ama silaha imeangukia kwenye familia yao, aidha aliyekuwa anaimiliki amefariki na iko nyumbani, ama kuna mtu mwingine ameenda tu kwenye nyumba ameikuta silaha iko hapo, tunaomba msalimishe hizo silaha, na hizo silaha zikisalimishwa hutachukuliwa hatua yoyote. Hii ni tamko la waziri, na amesema ni msamaha, leteni hizo silaha ili tufanye taratibu zingine. Na kitu cha msingi ni kwamba baada ya kuleta hizo silaha kuna tathmini tutafanya ambazo tutaona ni jinsi gani ya kufanya. Mzipeleke silaha kwa wenyekiti wa vijiji, vitongoji na viongozi wengine wa mitaani ambao wako huko. Alafu kuna makampuni ya ulinzi pia. Kampuni za ulinzi kuna taratibu silaha gani ambazo zinatakiwa zitumike kwenye makampuni hayo. Tunawaelekeza pia hata nyinyi makampuni ya ulinzi, kama mna silaha ambazo hazitakiwi kutumika kwenye ulinzi wenu, haya ni magobole, rifle, zikusanyeni pia. Tutaweka utaratibu maalum, zikusanyeni ili tufanye utaratibu ili muweze kuelekezwa namna nzuri ya kuweza kutumia hizo silaha kwa mujibu wa taratibu na sheria ambazo zinawaruhusu nyinyi watu wa ulinzi mtumie silaha aina gani. Linatolewa hili tamko baada ya muda fulani kupita, tarehe 31 inatangazwa operation maalum nyumba hadi nyumba ili kuzitafuta silaha ambazo watu wameshindwa kuzisalimisha kwa hiari yao. Jamani, utii wa sheria bila shuruti ni kitu kizuri sana. Wananchi, mmepewa ofa. Msizoee kupewa ofa kwenye mabando ya mitandao tu. Sasa kuna ofa ya uhalifu hapa, mmepewa hizo silaha ziko kwenu, hamtakamatwa. Leteni hizo silaha, zileteni silaha ili hatua zingine zichukuliwe. Siku hizi mambo yanaenda line line tu. Leteni silaha wananchi, narudia tena, leteni silaha ili muzisalimishe. Hakuna tatizo lolote ambalo utakutwa nalo. Mkoa wetu kwa kweli, mkoa wa Njombe, matukio yanayohusisha silaha kwa kweli hakuna. Ni tukio moja tu limetokea hapa, watu wamechukua silaha wameondoka nayo. Hata hivyo walipofika huku mbele wakaziacha risasi. Hii ni silaha ya walinzi, lakini walinzi naona walikuwa wamelala, wakaamua kuingia wale watu ambao wanataka kufanya uhalifu. Na tukio hilo, kama wewe ulikuwa umeichukua silaha ya mlinzi, hata kama ukuitumia, ni tukio la unyang'anyi hilo. Kwa hiyo hawa watu, ni tukio moja tu limetokea sehemu za Madope kwenye kambi ya nani, kwenye kambi ya Wachina. Lakini hata hivyo tunafanya juhudi ya kuweza kuifuatilia hiyo silaha. Na hata hivyo watu wengi huku silaha kwa Njombe, nadhani hata kama wataimiliki ni wachache ambao wanamiliki. Sana sana ni silaha ndogo ndogo hizi pistol, lakini hizi kubwa kubwa ni chache sana. Ndio maana tunasema mtu ambaye anayo hiyo silaha, aidha iliachwa na mzazi wake amefariki, ama ameikuta kwenye nyumba ambayo wamekwenda kupanga, ama nyumba ya ulisi, hizo ndio tunazitaka mturudishie. Na hata hao walinzi wenye silaha ambazo sio shotgun, ni silaha ambazo ni rifle ama mengine magobole, haya ni masilaha ni mazito, yanatakiwa kusalimishwa pia. Makampuni ya ulinzi, salimisheni silaha za aina hiyo.
Sasa unaweza kusafirisha mizigo kwa gharama nafuu na kwa usalama wa hali ya juu kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mkoani Njombe na maeneo mengine hapa nchini kwa kutumia kampuni ya usafirishaji mizigo ya Njombe Cargo. Njombe Cargo ni kampuni yenye magari imara ya kusafirisha mizigo ya kila aina na ofisi zetu zipo mkoani Njombe, mtaa wa Kuivaha jirani na soko kuu, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo gerezani, mtaa wa Kamata. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu ukiwa mkoani Njombe kwa nambari za simu 0758 27 17 12 Au ukiwa jijini Dar es Salaam unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 0762 30 72 90. Karibu sana Njombe Cargo kwa usafirishaji wa mizigo haraka kwa gharama nafuu.